Pale panapodondoka yai, kile kifuko kinatoa vihormones. Zile hormones zipo zina kazi mawili. Aidha lile yai likiwa mimba litaishikilia ile mimba, damu hatoiona mtu. Na ndio maana mtu anapokuwa na mimba haoni damu.
Wazazi na walezi wametakiwa kuendelea kufuatilia watoto wao kwa ukaribu kutokana na hali ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia vinaendelea kushamiri visiwani Zanzibar. Ushauri huo umetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Abeda Rashid Abdalla, katika mafunzo ya afya ya uzazi na ujasiriamali kwa wanawake kutoka vikundi mbalimbali huko Michenzani Mall mjini Zanzibar.
Kwa hiyo yale ambayo umezungumza kwa kweli yapo, na sisi tutafanya kazi na nyinyi kuona kwamba tunazidi kuhamasisha. Jamani, kwa kweli hali ni mbaya. Mwezi huu wa Novemba huu uliopita, hii Disemba, kila mwezi ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali inakuwa inatoa takwimu za masuala ya udhalilishaji. Mwezi wa Novemba kuna kesi 172 matukio ya udhalilishaji 172 Novemba peke yake yaliripotiwa tu, yani mtu amekaa ameona limeshalikaa hapa. Na wengi wanaoripoti jamani ni kina mama wanaumia na hizo familia, wanaume sio kama maumii, lakini kina mama. Yaliyoripotiwa tu katika 172, lakini mwezi wa Oktoba ilikuwa kesi 199. Kwa hiyo tunapa kama zilishuka kidogo, lakini kushuka kwa kesi sio kama kesi hakuna. Sio kama kesi hakuna. Watoto ni asilimia 85.4. Watoto asilimia ngapi? 85.4 katika hizo kesi 172, ambao wanawake ni kesi 10 na wanaume ni kesi 4.1. Kwa sababu tukizungumza watoto, watoto wa kiume, siku zote nasema wenye watoto wa kiume pia tunaogopa, kwa sababu hali imekuwa mbaya. Muone hilo swala.
Wakitoa mada juu ya afya ya uzazi na ujasiriamali na kujitambua, Dr. Umul Kulthum Omar, mtaalamu wa lishe bora Dhuleha na mwenyekiti wa taasisi ya Banati Khairia Raya Hamad, wamesema ni matatizo ya afya ya uzazi na mayoma yanawakabili wanawake wengi, ni vyema kutatua changamoto hiyo kwa kupata ushauri wa daktari sambamba na kuwataka wanawake kufanya shughuli za ujasiriamali ili kujinufaisha kiuchumi kwa kuweza kujitambua.
Na we mama sasa unatakiwa uishi kwa mfano. Mama, usijiachie sana mpaka ule mtoto akifanya jambo ukashindwa kumuuliza kwa nini umefanya, kwa sababu wewe ukimuuliza naye mtoto atakuuliza naye kwa nini ulifanya. Umenielewa kina mama eh? Unapofanya jiwekee kiwango. Unapofanya jiwekee kiwango cha kumkanya mtoto wako wa kike, jua mtoto wako wa kike anakuangalia wewe. Mama, ukivurugika mtoto wa kike asilimia kubwa anafanyaje? Wewe mama ushapiga pensi mpaka hapa, mtoto wa kike atavaa nini? Ehe, alafu tena unamkatazaje?
Watu wanatamani kuwa wajasiriamali lakini hawajui labda wafanye nini, ujasiriamali una sifa gani, mjasiriamali ni nani, si ndio? Na wanawake pia katika kutafuta na kujitafuta tumekuwa tunaongoza kwenye kukopa. Ikija kampuni inakopesha, mabenki yanayokopesha, kila kukicha namba za wanawake inaongezeka kwenye kuchukua mikopo ili tufanye biashara, lakini ndio tunaongoza pia hizo biashara kufa kila kukicha, si ndio? Tukiangalia kibiashara hata kwenye nchi yetu tu hapa Unguja, Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, utakuta wanawake wanaofanya biashara ni wengi, lakini ukiangalia waliofanikiwa wengi zaidi ni wanaume. Uongo uongo?
Haya, mipaka yangu ni ipi? Kwa sababu kila mmoja anajijua yeye mwenyewe, lakini katika kujitambua huko lazima ujielewe mipaka yako, utu wako. Na tunavyozungumza utu, ukisema utu, anza kujifikiria, halafu mfikirie ambaye amekuleta duniani, halafu afikirie wale wazazi ambao wamekulea ama walezi mpaka ulipofikia hapo. Kwa hiyo lazima mtu ajijue ule utu wake na ajue ile mipaka yake, unaozungumza na nani, wewe ni mtu wa aina gani. Na ndio maana unaweza ukakuta mtu mmoja huyo anajua yeye pati yake, hawa ndio watu ambao mimi ninacheza nao, naendana nao, ni hawa.
Unapomjua tu mtu yule, wewe mwenyewe kwa sababu unajitambua, unasema no, huyu mimi siwezi kuwa naye kwa sababu huyu marafiki zake ni watu wa aina hii na mimi marafiki zangu ni watu wa aina hii. Kwa hiyo hapo umeweza kufahamu mipaka yako.
Kwa upande wake, washiriki walioshiriki katika mafunzo hayo, Sabrina Ali Hamis, Mgeni Nasir Hamis na Asha Mohamed Saidi, wamesema wamefarijika kupata mafunzo hayo na kuiomba serikali na taasisi nyingine kuendelea kutoa mafunzo hayo ili wanawake na jamii kwa ujumla izidi kupata uelewa mzuri.
Kwa jina naitwa Sabrina Ali Hamisi. Nipo hapa siku ya leo katika eventi hii ambayo imeandaliwa na Mabanati, na nashukuru kwa kupata fursa hii kwa sababu hii fursa imekuwa chachu kwangu mimi pamoja na jamii husika, hususan mimi nikiwa kama ni mwanamke, kwa sababu leo nimepata kujifunza kuhusiana na masuala ya wanawake, afya ya uzazi, ujasiriamali pamoja na mambo ya kujitambua mimi kama mwanamke. Sawa, nashukuru sana kupata fursa hii na ningependa fursa hii ziendelee kutolewa kwa jamii nyingine ili watu waweze kunufaika na mambo haya, kwa sababu leo mimi hapa nimepata elimu kubwa sana na nashukuru katika elimu hii niliyoipata na nitaifanyia kazi, hususan katika masuala ya afya pamoja na ujasiriamali pamoja na kuweza kujitambua. Hivyo ningependa kutoa wito kwa jamii, washikadau pamoja na serikali kuendeleza fursa kama hizi ili vijana, wanawake, wazee na watoto waweze kupata elimu, waweze kujitambua, waweze kupata elimu ya afya ya uzazi pamoja na ujasiriamali, kwa sababu kama tunavyoelewa kwamba katika jamii yetu ajira hamna nyingi, lakini tunahimizwa tufanye ujasiriamali ili tuweze kujiajiri, kama kauli mbiu ya dokta wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, yeye ameshajiisha zaidi vijana tuweze kujiajiri. Kwa mimi nashukuru kwa hilo. Asante sana.
Mimi naitwa Mgeni Nasur Hamis. Nashukuru kwa mafunzo niliyopata leo. Mada kubwa ilionigusa kuhusiana na Dr. Umu Kulsum. Hiyo ndo mada ambayo ilionigusa sana, na pia nimefurahi sherehe hii, hata pia kupata tunzo hii kama mwanachama bora mwenye nidhamu, ambapo nipo katika kamati ya msiba naitumikia vilivyo. Nashukuru sana.
Naitwa Asha Mohamed Saidi kwa jina langu, natumia jina la biashara Aisha Mrehi kwa sababu zangu. Mafunzo haya yametufunua macho na ya kutupa upeo, kwa sababu kwanza tumekusanyika vikundi leo mbalimbali na wakurugenzi wajasiriamali tulikuwepo hapa, kwa hiyo yametunufaisha sana, na inshallah kupitia leo hili jambo letu la leo tutaliunga na siku nyingine ili tuweze kupata mawazo ya wanawake kwa pamoja.
Mafunzo hayo yaliyolenga afya ya uzazi, ujasiriamali na kujitambua yameandaliwa na Banati Khairia na kuwashirikisha vikundi mbalimbali ikiwemo Banati Khairia, Banati Shifaa, Nice na washiriki wengine ili kupata uelewa wa mambo mbalimbali yanayokabili jamii. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, KHD TV, elimu ni hazina yetu.